Si rahisi kama mama kutenga watoto ama kuacha watoto ambao umewabeba miezi 9 kwa tumbo yako.
Hauna huruma, unawakana watoto in as much as yule bwana alikwambia kwamba usiwe na watoto, mbona unakana damu yako?
Chenye niliamua ni kutafuta amani ya moyo wangu na maisha ambayo mimi nayatamani. Juu hayo maisha sahi hata nikiyatamani ama niyatake huwezi kunipa hayo maisha. Juu nilipokuwa kwa maisha yake hakuona maana ya mimi kama bibi yake kufanya kazi. Alijiona anatuweza na anajiweza pia. Sasa kwa sahi sioni haja ya kubeba majukumu ambayo alinionyesha mimi siwezi yabeba.
Wamesema Eliana si mtoto wa John hapa.
Hata mimi sioni haja ya kuficha. Ni kweli kabisa si mtoto wake yule. Na kama anataka kuprove, afanye DNA, inaruhusiwa Kenya.
Mom, mbona unatuacha? Yule mtoto mwingine atakunywa maziwa aje?
Sitaki msamaha wako mimi, sikuhitaji, sitaki babako, sikupendi. Hata ningekuwa na uwezo ningetoa mimba yako kwa taarifa yako. Nilishindwa tu kutoa, ningeitoa. Namchukia kama nilivyochukia babake.
Charity na Joy wamejiexcuse after wameleta Ivy hapa. Reason wamejiexcuse sijui kwa nini, but all in all maze tunashukuru. It's a new day enye John na Ivy wanapatana hapa. It's been long, naona faces zao kidogo ni kama hawajafurahi kuonana, but all in all maze lazima tujaribu kupatanishana hapa kama Oscario TV na tujue venye kunaenda maze. So kwa hivyo tuniaje Miss Ivy?
Niko poa, niko mzima, nashukuru Mungu, sina maneno.
Sasa kuna mambo ilikuwa imefanyika fanyika pale, tulikupata kwa harusi ukifunga ndoa na ule Mr. Peter, ule mfanyibiashara bwana wako, na mambo kitu ilitendeka ilitendeka, na tungependa tu kujua okay, nini ilifanya ulifika kwa hiyo position, na maybe tujue venye tutajaribu kusolve kitu. So sijui Mr. John, sijui kama uko na swali yoyote kwa wife wako before nianze kuuliza zile maswali zangu mingi.
Mimi kwanza kabisa Mr. Oscario, kama unavyoniona mimi siko sawa, lakini najaribu. Ivy hakunifanyia kitu poa. Witness vile nilikupeleka pale kwa harusi yake na Peter. Sikupenda manake sidhani kama kanisa inakubali hivyo mtu kufanya harusi mara mbili. Lakini before uanze maswali zako Oscar, na swali moja kwa Ivy. Ivy, ningependa unijibu. Katika harusi yetu you promised that you will be there even when times are not good. Said actually the pastor put it for better for worse.
Pastor Joshua.
Yes, Pastor Joshua. In sickness and health. Kwa hivyo Oscario, mimi ningependa nijibiwe, kwa nini mbona nikampata na mwanaume mwingine? Kwa nini? Nijibiwe tu hivyo kwanza before uendelee.
Ilifikiaje hapo Ivy, before niulize swali yangu, ilifikiaje? Umesikia swali ya John hapa, your ex-husband, although mjafanya divorce, but ilifikiaje hapo?
Chenye najua kwangu pia si rahisi, lakini kuna mambo kwa hii dunia inasukuma, inakusukuma kabisa mpaka inakufikisha kwa ukuta, ufanye maamuzi ambayo si mazuri na hayafai, lakini juu ya hali ilivyokuja ambavyo imekukuta, hauna budi, unafanya tu hayo, hata kama utaumiza wengine unafanya hayo maamuzi kulingana na venye maisha imekusukuma mpaka unaamua lazima nitachukua hayo maamuzi. Yeah.
So ni maisha ilikuwa imekusukuma ukafanya kenye ulifanya.
Yeah, ni maisha. Yeah.
So unajua before tukuje kwa hiyo harusi tulikuwa na mtoto wako Gavin na yeah, the 9-year-old boy. Na Gavin alikuwa ametuambia eti siku moja uliamka, walikuwa yeye na dada yake kwa nyumba, ukatoka. So kutoka Gavin akakuuliza, "Mom, tuko peke yetu kwa nyumba, unaenda wapi?" Kaambia Gavin, naenda hapa kwa duka kidogo, nitarudi.
Since hiyo day Gavin anasema haujairudi kwa hiyo nyumba, simu hujai ongea naye kabisa, dada yake anakumiss, sema anatamani hata matiti yako, anaota ndoto mbaya. So unajua kidogo tu, kidogo tu, everything happens for a reason, eh? Mbona ukafanya hivyo kidogo before nikuja kwako John, mbona ukafanya hivyo? Sababu unajua labda kuna sababu ulifanya hivyo, unaelewa? Na umesema ni mambo ilikusukuma, mbona ukafanya hivyo mami?
Kama mama, chenye najua mi ni mama, nina watoto. Si rahisi kama mama kutenga watoto ama kuwacha watoto ambao umewabeba miezi 9 kwa tumbo yako. Lakini kama kuna msukumo itakupata ibidi uwaache, utawaacha, Mr. Oscario. Na sasa hapo ndipo nilipofikia mpaka nikaamua kuacha wale watoto. Sikuwa na nia ingine mbaya, lakini ilibidi niwache wale watoto. Yeah.
Umesema ilibidi uache hao watoto, lakini sababu gani ikafanya uache watoto? Hujatupa sababu kamili.
Nilikuwa nimeolewa na babake for 12 good years.
Ya Mr. John hapa.
Ya Mr. John. Hiyo wakati alikuwa na pesa sikatai, kila kitu ilikuwa ina flow vizuri, maisha yalikuwa poa, hakuna kitu nilikuwa nahitaji ya kimaisha, nakosa amani ilikuwepo. Ikafika mahali yeye hataki nifanye kazi yoyote, anataka nikuwe tu housewife, mi ni kukula tu, kuosha watoto, nilale nyumbani. Hakuwa anataka kuniexpose huku nje. Ndio hata siku moja ikifikia wakati kazi yake ikiisha, naeza simama na yeye nimsaidie majukumu, hakutaka.
So.
Na sasa kazi ilipo, maisha ikayumbayumba, kazi yake ikawa ime. Sasa sikuwa na, nikawa maisha ni kuteseka, naumia, watoto hata sisi na watoto kukula bado ni shida, tunakula na bahati kama umbwa.
Napungua.
Sasa kwa nini uishi katika maisha ya umaskini? Sioni haja mimi. Ndio mimi nikaamua kuondoka. Yeah.
Na sasa venye uliamua kuondoka, mbona hukubeba watoto ukaamua kuondoka peke yako?
Sasa nilipotoka, kuna mwanaume nilikutana naye, anaitwa Mr. Peter.
Yule mlikuwa mnafunga harusi na yeye.
Yeah, ni mwanaume mwenye pesa zake, maisha yake yako sawa, hakuna kitu nakosa, lakini kuingia katika maisha yake alikuwa na sheria moja tu. Kama tutaishi na yeye nisikuwe na watoto. Sasa singechukua wale watoto niende nao kwa Peter na Peter hataki watoto. Ilibidi mimi niache watoto kwao. Yeah, ndio maana nikaacha wale watoto. Juu Peter hataki watoto kabisa, hataki mwanamke mwenye watoto.
Kabisa kabisa.
Hataki, hataki. Hataki mwanamke ambaye ana watoto, hataki. Yeah.
Sasa John, kuna kitu ulikuwa unataka kusema hapo nikaku excuse kidogo. Sasa unaweza ulikuwa unaulizaje John?
Oscar, manze, inauma. Inauma kwamba Ivy alitoka akamwambia mtoto kwamba naenda dukani atarudi. Oscar, inafaa mama awe na huruma kidogo. In as much as alimwambia huyo mkubwa kwamba atarudi, inafaa mama akuwe na ile utu. Kwani Oscar, mama huyu Ivy hana huruma kabisa kwa huyu mtoto. Mimi hata sishughulikii sana huyu mkubwa Gavin. Naongelea sana huyu Eliana, huyu mdogo. Alikuwa bado ananyonya. Hata kama kuna ile kutoka ndio umeenda ukapatana na mtu na pesa zake. Mbona utoke hivo? Mimi hata juzi nimeshangaa kwa hiyo harusi mpaka namwagiwa maji na mtoto Gavin, ambaye mtoto hana hatia, mtoto aliambiwa tu na mama naenda dukani narudi. Mtoto ameishi for some time bila kuona mama. Alafu Ivy hapa ndio naelewa, lakini anakuja hapa anasema sijui kwamba aliambiwa na yule, sijui amemwita nani, Mr. Peter. Mr. Peter kwamba asiwe na watoto. Hivi Ivy, hauna huruma, unawakana watoto in as much as yule bwana alikwambia kwamba usiwe na watoto, mbona unakana damu yako? Iweje, Mr. Oscario?
Unaweza jibu swali John amekuuliza. Sijui ndio utamjibu utampa.
Sijakana damu yangu, chenye niliamua ni kutafuta amani ya moyo wangu na maisha ambayo mimi nayatamani. Juu hayo maisha sahi hata nikiyatamani ama niyatake huwezi kunipa hayo maisha.
So nikaamua kutoka niwaache na watoto wako juu nawachukua niwapeleke wapi na mwanaume mwenye ninaye hataki watoto. So sioni haja ya kuchukua watoto wako, mtu abaki na mzigo wake. Yeah.
Na sasa John, sijui, okay, swali lingine before nikuje kwa Ivy hapa. Kwa nini ulikuwa unakataa maybe Ivy afanye kazi, aende kazi, atafute employment ama ajifanyie biashara zake yeye mwenyewe? Uliinsist tu Ivy akuwe housewife. Kuna sababu?
Mr. Oscario, hiyo time I was super rich. Pesa nilikuwa nazo na mimi sikuona haja mwanamke wangu kwenda kufanya kazi ilhali pesa ninazo. Kwa hivyo yeye kukuwa housewife ni kitu ambacho nilipenda kama mwanaume, nilipenda ile heshima. Nikifika kwa nyumba napata kila kitu imepangwa kama nitakavyo, napata watoto wametunzwa. Sikupenda niwe na wale wanaitwa nani vile house helps.
House help, yeah.
Yes, the house managers. Sikupenda niwe nao, nilipenda watoto wangu walelewe na mama. Nilipenda mama yao awe very present. Na mimi kama baba nilihakikisha kwamba watoto wangu na mama yao pia, yeye mwenyewe atakwambia kwamba in those 12 years that we have lived together hajakosa anything. Not unless mambo hapo baadaye yalikuja yakaharibika kabisa.
On the last year, the 12th year sasa ndio mambo ikaribu.
Yeah, the 12th year nikawa kazi zangu ndio nafanya, lakini the county governments hawalipi. Sasa ikabidi nimefunga. Sasa ile kufunga nikawa niko very affected. Tukawa tumekula zile savings kidogo nilikuwa nazo, na ni jambo gumu sana Mr. Oscario. Nilikuwa na magari kadhaa lakini niliuza yote.
Na nikuulize just to add on what John ameuliza hapo, on those 12 years ushaikosa anything?
Sijaikosa chochote. Sijaikosa chochote. Mpaka ikafikia these two after 2 years ndio mambo imeenda venye hayafai. Hana pesa, unapata mambo hayaendi vizuri kwa nyumba, chakula ni shida, mna watoto. But for 12 good years amekuwa mwanaume mzuri na mwenye kubeba majukumu yake kama mwanaume. Yeah.
Na okay, so umesema ulitoroka kina Gavi na sister yake sababu probably haukuwa mlikuwa mnateseka sana, na baadaye mwanaume ulipatana naye hakuwa na support wewe kukuwa na watoto. Nikuulize Ivy, mbona ungeenda utafute maybe hata kazi ama ufulie watu, ujaribu juu chini ndio maybe upate kitu kidogo yenye unaweza support maybe bwana yako pia kidogo, sababu pia iko nenzi amekusupport. Nasikia alisupport rafiki yako, nasikia alisupport sister yako, alisupport mama yako na kwa boma yenyu yote. Mbona ungetafuta tu kazi, maybe kazi tu yoyote ufanye at least ndio wewe pia uweze kupata mapato yako.
Mr. Oscario, sijui kama ushaikutana na mwanaume mwenye anakupa kila kitu mpaka inafikia katika maisha ule mwanaume hataki ukuwe exposed na maisha huku nje, hataki hata ufanye kazi za kampuni, yeye anataka tu ukuwe pale nyumbani. Sasa hadi sahii nikisema nitafute kazi ya kampuni na kwa 12 years amekuwa akikataa nifanye kazi, sahii nani ataniajiri? Mi sina experience ya kazi yoyote. Nimezoea kupatiwa kila kitu, kukaa kwa nyumba. So sahii siwezi fanya kazi kwa mtu yoyote, hakuna mtu atanikubali juu mimi siwezi kufanya kazi, sijazoea. Sijazoea kufanya kazi.
Na okay, hata kama hujazoea, okay, hivi, okay, according to mama, it's not like we are judging ama anything, but maybe ingebidi ujisacrifice, unaona, ndio at least katoto kako kapate venye atajilisha na pia ule Gavin apate venye atakula, ndio isifikie hadi mahali inabidi utoroke, unaona. Ungetafuta tu maybe kajob ufanye, ama unaonaje wewe? Najua mi naweza kuwa niko na opinion yangu venye naona, but pia uko na your opinion and it's rightfully yours.
Kwa maoni yangu, juu nilipokuwa kwa maisha yake, hakuona maana ya mimi kama bibi yake kufanya kazi.
Yeah.
Alijiona anatuweza na anajiweza pia. Sasa kwa sahii sioni haja ya kubeba majukumu ambayo alinionyesha mimi siwezi yabeba. Ndio maana niliamua kutoka bila watoto, abebe majukumu yake na watoto wake. Yeah.
Na sasa nikuulize, actually hii ni swali yako Ivy. Venye John alikuambia usiende kufanya kazi, kuna time ushaambia John nataka kufanya kazi akakataa? John ashai kuambia yeye ati nataka kufanya kazi fulani, ukakata ukamwambia usiende?
Kikweli mimi nilionelea niwe tu provider kwa kila kitu. Na hakuna hata siku moja angeniuliza, maanake nilikuwa nishamwambia kwamba mimi sitaki kusikia kwamba naenda kufanya kazi yoyote. Nilikuwa nimeshajipanga kimaisha, lakini hakuna siku moja ameniuliza kwamba ama ametaka kwenda kufanya kazi nyingine, maanake hata angeuliza singemkubalia, ningekataa. Yes.
Na sasa ulisema pia tuseme John akirudi kwa original financial position yake bado huwezi rudiana naye kabisa.
Siwezi rudiana naye.
Kwa nini?
Simuhitaji katika maisha yangu. Siwezi rudia matapishi.
Matapishi kumaanisha?
Yaani kwangu sahii hafai. Sioni maana ya kurudiana naye.
Mr. Oscario, kidogo tu nikatize. Nasema kwamba hawezi kurudia matapishi. Lakini haya matapishi kuna siku moja yamekuwa ndio provider, na si kwake peke yake, mpaka kwa the familia yake nime provide pia kwa the extended family, of which nasikia siku hizi wanasema sijui tenda wema nenda zako. Sasa hii tenda wema si kidogo, hata kama tumekosana kidogo, hata kama fedha imerudi chini, ukiwa mtu ambaye ni understanding, angalia pia mengine ambayo mtu amefanya mpaka akafanya beyond what is expected of him.
Okay.
Kumaanisha huyu ni mtu ambaye alijua kwamba kuna future pale, lakini yafika wakati mtu amedanganya watoto, ameenda, mimi nakuja jioni napata mtoto mdogo amelia siku yote, amelia siku yote, hana mama.
Amelia.
Nauliza Gavin, mama yuko wapi? Gavin ananiambia mama alisema anaenda dukani anarudi. Sasa mimi Mr. Oscar sielewi kabisa, sielewi kabisa.
Ulikuwa unasemaje hivi?
Hata kulingana na maoni, naona huyu si mwanaume kamili. In fact anakaa mwanamke.
Kwa nini? Kwa nini?
Juu nashangaa mpaka siku ya harusi anakuleta wewe na kamera muexpose ati venye ashainisaidia. Kwani mimi hakumbuki msaada wangu kwake? Wale watoto niliomzalia nguvu ilitoka wapi? Kama kuna usaidizi alinipatia, alinipatia juu ya wale watoto ambao nimempa. Pia kuzaa watoto ni kazi, Oscario. Apart from kukua housewife, majukumu ya nyumbani kama mke si rahisi. Na hata kitu ingine nasahau, kwani zile enzi za tenda wema nenda zako zilienda wapi mpaka mtu anakuanika kwa dunia nzima alikusaidia? Wanaume wako wanajengea wanawake manyumba, wanawanunulia watu, wanawanunulia magari na hawaongei. Sasa sijui mbona wewe unataka kutangazia dunia nzima ulinisaidia. Sioni haja, mwanaume kamili haongei, anatenda wema anaenda zake. Sasa wewe sijui kwa nini umeamua media zote na dunia nzima ijue ulinisaidia mimi na familia yangu.
Oscar, kidogo pia niseme hivi, huyu na ndiposa nikasema na wale wenzake, yule dada yake na rafiki yake, kwamba huyu ni Jezebel. Hiyo spirit ina run kwa familia yao yote. Saizi amesema kwamba aoni haja ya kuwa na mimi, na sijui enzi za tenda wema nenda zako zilienda wapi. Na mimi niulize pia, enzi zile wanawake walikuwa wana stick kwa ndoa, come rain come sunshine, na hizo enzi pia zilienda wapi? Angestick pia, angevumilia, angeangalia huu wema ambao niliotenda, lakini hakufanya hivyo. Ndio nimetangaza ndio, sijui tenda wema nenda zako. Mimi sikuenda zangu, niliamua nitangaze, yeye alienda zake. Kwa hivyo Mr. Oscar,
Nakuelewa bro, nakuelewa. Na Ivy, kuna kitu dada yako na
Hata Mr. Oscario nashangaa mwanaume mzima hapa akiniita Jezebel. For those 12 years sijawahi mcheat ama akanishika na scandal. Mi rafiki yangu anatembea kwa nyumba kukuja kutuona mi na watoto kutusalimia.
Kuna siku alipata mimi siko rafiki yangu, akapata bwanangu ndio huko huyu Mr. John. Bwanangu alimlazimisha kulala naye mpaka rafiki yangu akapata akashika mimba, akamlazimisha atoe ile mimba ili nisijue. Mimi na yeye nani Jezebel?
There she goes again without evidence. Mimi nikalazimisha mtu for what? I was receiving whatever I wanted from her. So what reason would I have had ya kwenda kulala na rafiki ambaye hajijui, hana mbele wala nyuma? Mimi sasa for what reason ningeenda kulala na huyo?
Lakini Mr. Oscario, I think mtu anafaa kuheshimu rafiki za bibi yake ama rafiki za bwana yako. Kitendo yenye ulifanya.
Kenye John anasema okay, as much as unamuaccuse alifanya hizo vitendo, John anasema there's no evidence whatsoever that alifanya. So anasema hizo ni hearsay tu, mnasema hakuna kitu kama hiyo ilifanyika.
No, I don't think so 'cause Charity amekuwa rafiki wangu wa muda mrefu sana. Sidhani anaweza akanidanganya. Hata kama anaweza akabadilisha mambo mengine, kwa hili mimi napinga kabisa.
Okay, Charity ni mtu unaamini sana na hata hawezi kusema vibaya, si ndio?
Haezi sema.
So kuna kitu Charity ametoka kusema hapa. Ule mtoto wenyu mdogo anaitwa ya hiyo sijui Eliana.
Eliana.
Eliana. Charity mwenyewe na sister yako Joy wamesema Eliana si mtoto wa John hapa, na umesema unawaamini kabisa. Wanamaanisha nini wakisema ati huyu ajui baba mtoto huyo mdogo, ati huyu mtoto msichana si wake, si wa John? Juu umesema wewe mwenyewe ndio umesema unawaamini. Sasa utajitetea hapo vipi Mr. Miss Ivy?
Sijakataa kuwaamini, but ambacho wamemwambia hata mimi sioni haja ya kuficha. Ni kweli kabisa si mtoto wake yule. Na kama anataka kuprove afanye DNA, inaruhusiwa Kenya.
Mr. Oscar? Mr. Oscar, kidogo. Ni maana nikwambie ndio nilipenda, lakini ni kama nilioa kwa familia ya wenda wazimu. Huyu amesema for those 12 years hajawahi cheat hata kidogo.
Hajai cheat.
Na mimi nili withhold tu, nilinyamaza. Sasa hivi amesema kwamba marafiki zake wamesema kwamba eti yule Eliana si mtoto wangu, na amesema ni kweli, mpaka niende nifanye DNA ni confirm kama ni wangu si wangu. Oscar, auoni hapa kuna kitu fulani kinachezwa ambacho hatujui kabisa?
Sababu Ivy unajua unajicontradict wewe mwenyewe. Unajua
Hapo sioni shida yoyote juu hana evidence ya kunishika mimi nikicheat for those 12 years. Apart from ni kuambiwa ameambiwa, hajawahi nishika ama akanipata kwa scandal yoyote for those 12 years.
so like ukisema Eliana si wake, are you mocking him ama unamaanisha Eliana ni wake ama si wake?
Si wake, mi hajawahi nipata na scandal, ndio maana nikamwambia sijawahi cheat juu mimi hajawahi nipata, but kama sister zangu na rafiki yangu wameamua kumwambia ukweli, basi huo ndo ukweli, mume apone.
Na mbona ulimcheat basi? Sababu kama Eliana si wake inamaanisha ulimcheat. Mbona ulimcheat? Na hiyo ni before hata upatane na kina Peter ama nani. Ilikuwa before.
Nilikuwa natafuta happiness, Mr. Oscario, katika ile happiness mi nikashika mimba. Na mimi as a Christian najua kuabort ni dhambi.
So what do you
Mi nikaamua kumaintain yule mtoto. She's a big and beautiful daughter, a very beautiful daughter.
As a Christian, ngoja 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 Mr.
what
Oscar, mimi kuna kitu nataka kuelewa. Huyu shetani hapa ametoka, anasemaje? As a Christian ni vibaya kuabort. Ajui kwamba as a Christian you're not supposed to go cheating on your husband.
Cheating and aborting are two different things, my friend. Cheating and aborting are very different things.
Define them.
Haziguzani.
Define what cheating is and what abortion is, na tuone kama zote ama hii abortion tu ndo imekataliwa, lakini hii ya kucheat haijakataliwa.
Na kuna kitu pia hapo umetoka kusema saa hii ati reason ulipata mimba ni juu ulipata mimba in the process ya wewe kutafuta happiness, eh? What did you mean by that?
Yeah.
Sababu mi sijaelewa, sidhani kama ameelewa. What did you mean hiyo process ulikuwa unatafuta happiness? Were you not happy with this rich guy at that time?
Hii time ndo nikuja kupata huyu kitinda mimba huyo. I was not happy juu John amefikia mahali kulingana na venye tenda zake haziflow. Sijui ni depression ilimshika ama what happened.
The man was toxic and violent. How can you stick in that kind of relationship? So nilikuwa natamani hata mi nisikie kama wanawake wengine nitafute peace huku nje juu mtu akikuja ni vurugu, vita mbele ya watoto, hamna amani.
Really?
Hata we Mr. Oscario, mbona usitoke nje utafute ile amani? Kama mwanaume akifika kwa nyumba yeye ni kama simba, hakusikizi, kitu kidogo tu ashakuchapa, kitu kidogo tu ni kesi. Sasa hiyo kitu mimi ilinipush, ilinisukuma, ikanipush kabisa mpaka nikaamua mimi kumcheat. Katika hiyo cheating nikapata yule mtoto mdogo na singemtoa.
Bro, are you a violent guy?
Mimi I'm very much against what we call the GBV, gender-based violence. Niko very much against it. Na nimemshangaa kwamba in as much as hivi umepata a rich guy, do not go spoiling my name. I am very much against gender-based violence. In fact, she knows. Sijui sasa ameenda pesa imemchanganya, because nakumbuka pia nilipompata hakukuwa in her right senses, nikamleta in her right senses because of money. Sasa sijui Mr.
Na hiyo ni matusi, Mr.
Oscar. Sijui, sijui.
John, kusema huku nipata in my right senses. Unataka kumaanisha mimi ukinioa mpaka nikafikia hatua ya kukuzalia watoto I was abnormal, ama unataka kuambia media aje?
Mr. Oscar, labda nifafanue.
Ama pesa ndio ilinibadilisha? 'Cause
Mr. Oscar, kama ilivyotanguliza, I am not wrong to say kwamba nilioa kwa familia ambao hawajielewi kidogo, akili zinaruka. Kitu ambacho nilimaanisha ni kwamba nilipompata, she was not doing well in life.
Okay.
She was not totally, in fact even the family, ukiangalia walikuwa na zile nyumba, sijui kama unazielewa, zile traditional houses. Right now ukienda kwao, nyumba kubwa kubwa vizuri. Nani amejenga? Mimi na pesa yangu. Lakini baadaye mpaka hata ndo unasikia sijui Eliana alipatikana, sijui happiness ikitafutwa.
Na tutajua, tuta investigate vizuri na tujue who the real father is. So kuna kitu umegusia hapo na kitu fulani yenye si support pia mimi. Mwanaume kupiga mwanamke, na umesema kuna enzi John alikuwa anakupiga. Na ushaishia na mtu, ushaishia na juu ya close confidant, your mom, ushaishia na your mom?
no, sijawahi. 'Cause there is a time unaonanga ukiambia mom unapitia in violence ama a toxic relationship, yule mama utampatia pressure. Hata ikifika mahali akiona simu zako za usiku, yule mama hapati usingizi tena juu hajui umekuja ukavamiwa, umeshikiwa kisu ama unataka kuuawa. So unapatia yule mama sleepless nights. So sikuona haja ya kuinvolve mama kwa hizi vitu. Na bado akikana niko na evidence 'cause I have scars. Yeah, I have scars. So sioni haja yeye kukataa.
Mr. Oscar. Unajua waongo ni wengi. Waongo, lakini wacha tukubali vile anavyosema. Naona anasema sijui yako na evidence ya alama. Mr. John, saizi ukitembea hivi uanguke ujikwae, hiyo ni alama umeletewa na mtu ama umejiletea?
Jiletea tu. So kenye tutafanya tu John, wacha unaweza ita your mom tusikie kama maybe ako aware about huyo anaitwa Eileen, your last born. Maybe kama anajua connection yoyote kuhusu Eileen na maybe for babake ama nini. Yeah, na last time pia hakutreat Gavin vizuri and you supported her. So tunataka kusikia pia side ya story yake, mbona alitreat grandson wake hivyo, unaona? So sijui utampigia simu alafu tuone kama atafika, si ndio?
Kama mnamuhitaji, sina shida. Nitampigia simu nimuite, mkuje muongee naye.